Sawa sawa.
Miaka inakwenda, lakini
Lakini leo anasema ana blandi. Nimwambie Hansi, kila akiliona tangazo kwa Mo iliyopo kwenye jezi ya Simba Sports, sisi wanachama wa Simba tunajua kuna makubaliano ambayo kuna pesa analipa kila mwaka.
Na hiyo pesa nyinyi mnaijua.
Tulia wewe, najua na ndio maana nasema kwenye mkutano mkuu sinaenda. Acheni kulopoka lopoka waandishi, msitumike vibaya, msimlazimishe Mungu aende kuwahukumu kama aliposema katika Taurati, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, msipotoshe mkaingia katika hayo maneno ya Mungu. Wewe niangalie hivyo hivyo tu. Kuna zaidi ya 1 billion point 2 au billion point 1 ukijumlisha matangazo ambayo Mo anatangaza kwenye jezi ya Simba. Kama kuna mwanadamu anabisha nyoshe kidole. Acheni akina Hans, acheni kutumika. Leo anahoja kwa nini Simba wanasajili kila siku. Nyinyi sio nyinyi mlotangaza juzi Yanga wamemsajili Conte, sio nyinyi? Hans kahoji kwa nini mwaka huu Yanga wanasajili? Wewe
Project ya Simba hiyo walipi, wanasajili na kuondosha kila mwisho.
fedha inaongea, tunasajili tukiondosha leo tunakuwa watano kwa ubora katika bara la Afrika. Nani anakataa?
Wanasema ile quality tunaitaka.
Suria, subiri kwanza. Quality wanaitaka Simba, unaitaka wewe?
Wanaitaka hiyo, wanataka Simba
Nani? Quality wanaitaka nani?
ya wachezaji wa Simba.
Nani anaitaka hiyo quality?
Hata nyie wanachama na washabiki.
Mwekezaji hiyo quality alioiwekeza anasema Simba ilikuwa ya 7 na ngapi? 7. Leo Simba ya ngapi? Hatua sio hatua. Nataka nini waandishi?
tunataka Simba piga hatua.
Nendeni, kazi yenu tunaijua baadhi yenu. Kanyweni supu za ngamia. Kanyweni supu za ngamia. Lakini huu ndio ukweli. Hakuna timu iliyokosa kusajili. Lakini hoja inakuja, kwa nini Simba wanasajili wengi? Niwape siri.
Tupe kodi shemiko.
Simba tutaendelea kusajili kila mwaka mpaka pale ambapo matakwa ya Simba yatakapokwenda kutimia katika usajili.
Mnasajili wachezaji wasiokuwa na uwezo.
Tungefikaje nafasi ya 5?
Wachezaji wanasajiliwa lakini wanakaa benchi, hawatumiki.
Nasema hivi, wachezaji ni 11 wanaocheza. Katika wachezaji 11 wanaocheza, tunasajili wachezaji 30 na ngapi? 30. Hivyo ndio wacheze wote. Na mimi nataka niwaambie waandishi, natoa ofa. Natoa ofa. Katika wachezaji wote waliosajiliwa Simba Sports mwaka huu, nitajieni ambaye mchezaji aliokosa nafasi kuto kucheza, mimi nimpe zawadi.
Sasa kwa nini wanaondoka kama wanacheza Kisugu na namba wanapata? Mbona mnawapa kesi?
Wanacheza mechi chache.
Wanacheza CRDB huko.
Sasa leo waandishi mtakuwa wataalamu kwenda kumpangia Fadlu timu. Ongeleni katika ile waandishi. Ongeleni sana baadhi yenu waandishi wa habari. Kwenda kumpangia Fadlu kwa nini mchezaji anacheza dakika 20. Lakini waandishi wa habari niwaambie kitu kimoja.
Wewe Kisugu unajivunia hilo?
Tufike mahala tuheshimu taaluma hizi. Ziko timu wachezaji wamekuja hapa imeferi. Hakuna timu iliyofelisha wachezaji katika nchi mwaka huu kwenye dirisha dogo kama Dar es Salaam Young Africans. Nani anabisha? Nani anabisha nyi waandishi? Aonyeshe kidole tuingie kwenye hoja. Bahati nzuri mmenielewa wote, mko kimya. Hiyo sio hoja kwenu. Hoja Simba
Kwa sababu Young Africans amefanikiwa.
amekuwa wangapi katika ubora barani Afrika?
Amechukua makombe yote msimu huu kila ameshiriki.
Sawa sawa, inawezekana kwa mwamba, lakini chumbani tuna watoto wako, toka nje. Unapiga ndani watu afu unawaambia mimi kidume.
Ndani umekubali Young Africans amekuzidi Kisugu.
Naam.
Kwa ndani umekubali Young Africans.
Kwenye ligi ya futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti sawa.
Sio NBC.
Nasema hivi, futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Sio NBC, sio mshoi.
Watu wametafuta pointi 3 wamekwenda kasi. Kweli sio kweli? Zilipatikana. Baada ya kuto kupatikana watu wakarudi, hawakwenda mahakama za kawaida. Nyamji waandishi, mbona msemi? Hawakwenda. Zikashindikana wakasema toa Kisugu sisi tuchukue ubingwa. Hakutoka. Baada ya kutoka bingwa kawa nani? Acheni. Acheni unafiki. Acheni uzandiki. Acheni upashukuna. Kuna muda mwingine semeni ukweli kwa kusaidia mpira kwenye nchi. Bingwa apatikane mpaka fulani aondoke kwenye utendaji ndio fulani awe bingwa, si ndio? Alafu unakuja kachukua makombe yote. Ala!
CRDB kachukua. Kwani CRDB kwa
Ubingwa wa Yanga mwaka huu haukumkataa mtu, wao ndio wabingwa.
Hawakusema bila kuondoka Kasongo hatuwezi kuwa mabingwa, lazima Kasongo aondoke. Yanga anaifunga Simba, Kasongo yupo madarakani?
Lakini Yanga alicheza na Simba Mikoi.
Nasema Kasongo yupo madarakani.
Kwani Kasongo alicheza uwanjani?
Waandishi mnalia ujinga huu? Hamsemi. Leo kama mtu anatamka ili sisi tuwe bingwa, Kisugu aondoke madarakani, kesho anaondoka, ukichukua bingwa tusemeje wenye akili timamu?
Ila mechi ya mwisho mlicheza nao Shemikoi, na nyinyi ndio mliwapa alama 3.
Tulianza kupanda SGR.
Na Mikoi ukafutwa hukuonekana.
Wewe acha mambo yote. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Bado Shemikoi.
Niwafurahi sana waandishi wa habari kwa namna ambavyo sisi kama Simba tunakiri mmekuwa mnashirikiana sana nasi. Bila ninyi mimi na imani kwamba Simba isingefika hapa kufika. Tunawaamini na tunawategemea.
Mikoi.
Niwaombe tu jambo dogo sana kwangu waandishi wa habari. Moja katika taaluma bora sana duniani ni uandishi wa habari. Mna uwezo wa kujenga kwa muda mchache na mna uwezo wa kubomoa kwa muda mfupi. Tumieni kamera zenu, tumieni maiki zenu kwa kujenga, sio kwa kubomoa. Wako waandishi maiki zao zinatumika, lakini hatuoni ajabu kwa sababu tayari Mungu alishawaona kabla hajawaleta katika dunia. Akasema ole wao waandishi wa habari na nyie mumo, lakini ulikuwa unasemaje?
Shemikoi, zile B87 za Mo umeziona zikifanya kazi kwako wewe kama alivyosema tajiri?
Majibu nenda kaangalia clip ya Mo, majibu yake yako.
Kwa wewe sasa Shemikoi.
Nasema unajua, ngoja nikwambie, nenda kwa kaangalie clip ya Mo, majibu yapo.
Kuna ukakasi kwa wengine.
Hakuna ukakasi, majibu yako ndio ukakasi, kwa sababu anasema kabla ya kuwekeza Simba alikuta 87. Moja katika uwekezaji wake leo Simba ya ngapi?
Tano.
Maendeleo sio maendeleo. Unauliza swali wakati jibu unalo.
Kwa hiyo hayo ndio maendeleo Shemikoi.
Yes, wanataka maendeleo, tutembee kichwa chini miguu juu kwenye mpira.
Kulingana na mahesabu yake aliyopiga,
Yamefanyaje?
amesema bilioni 20, bilioni 45, kuna fedha ambazo alikuwa anazitoa kwa ajili ya msaada tu nje ya makubaliano.
Yes, yes, ni jambo liko wazi. Wanachama tunajua. Mwaka huu nafikiri mwaka jana uliopita tulikwenda kwenye mkutano mkuu. Bajeti ya Simba ilikuwa kwenye bilioni 25, 20, 25, 26. Lakini katika bajeti ya kuingia na kutoka kaonekana kuna 3 billion pale difference. Kwa mapenzi yake anasema mimi kama mwekezaji difference ya 3 billion nitafanyaje? Nita clear. Leo napiga mpaka Kiingereza niko vizuri.
Leo uko vizuri Shemikoi.
Kwa hiyo ninachosema kuna pesa za namna mbili lazima tukubali. Kuna pesa ambayo 20 billion hii tumekubaliana katika uwekezaji, lakini kuna pesa nyingine inatoka, mtu anajitolea kwa mapenzi yake. Wako watu wengine wanapotosha, wanasema anadai. Liko neno kudai jana Mo alilitumia. Acheni. Wako watu nimeona kwenye klipu, alafu nimeona watu wanasema hakuna lipi aliloliongea. Wao walitegemea nini ili lipi aongee? Viongozi wote wa Simba na wafukuza. Katiba haimpi mamlaka hayo.
Kisugu, kuna swali kidogo hapa. Katika yale ambayo ameyazungumza Mohamed Dewji, tunafahamu kikatiba anatambulika kama rais wa heshima, lakini vile vile katiba inamtambua kama mwekezaji. Moja kati ya jambo ambayo alizungumza katika fedha zote, wingi wa fedha kuongezeka kwake kunatokana na pesa ambazo huwa anazitoa yeye kama sehemu ya bonus na matakwa yake. Je, yeye kutoka hadharani kuzungumza kwamba hasara anayoipata na pesa ambazo anaziongeza kuzihesabia kama sehemu ya matumizi, kikatiba yuko sawa? Wewe ni mwanachama wa muda mrefu na unaifahamu katiba. Kuhesabia fedha ya nyongeza ambayo inatoka katika matakwa yake, kuhesabia kama sehemu ya hasara ni
Kwanza mwandishi tuelewane, hakuna neno alilotumia yeye hasara. Lakini pili, jana Mo kaja kuzungumza kama nani?
rais
Amekuja kuzungumza kama mwanachama wa Simba, amekuja kuzungumza kama mwekezaji, amekuja kuzungumza kama mwenyekiti wa bodi.
wa bodi ya
Hili waandishi wengi mtapata nalo shida. Jana amekuja kuzungumza kama mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Na kwa nini imekuja kumlazimu kumleta kuzungumza? Tunajua tumemaliza ligi ya NBC. Lakini baada ya kumaliza ligi ya NBC Kuna maneno sitofahamu amefanyaje, yamejitokeza. Kuna watu waliita presi wakasema shida kwa mwekezaji hatoi pesa. Leo waandishi mnabeba vitu ambavyo havistahili kubebeka. Wapi neno ametumia hasara pale? Kuna sehemu ametumia neno mkopo.
Ila alivyokuwa anaoanisha yale mahesabu yake, alivyokuwa anaoanisha B20 natoa B ngapi?
Tajiri analalamika sana Kisugu.
Dhamira na nia ni kuonyesha namna ambavyo alivyojitoa kwenye klabu yake. Kuna kosa? Iko klabu hapa, rais wa timu alitoka hadharani alisema kwenye media timu yao inaendeshwa kwa nini? Kwa hasara. Mnakumbuka hoja hazikuwepo kwa sababu ndio yale yale. Leo mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, mwekezaji wa klabu ya Simba, rais wa heshima klabu ya Simba kuja kuzungumza, wanasema tajiri anaongea sana. Sasa leo tuambieni nyinyi mlitajika nani aje kuongea? Tajiri wa Simba anaongea sana. Kwa mujibu wa katiba ya Simba na utaratibu, nani atakiwa jana aongee? Kuna muda hata rais wa nchi, mawaziri wanaongea, makatibu wakuu wanafanyaje? Wanaongea. Kuna muda analazimika sasa rais wa nchi asimame awafahamishe Watanzania wake.
Kisugu, moja kati ya maeneo ambayo yameifelisha Simba ni eneo la usajili. Amezungumza anakwenda kuboresha kamati ya usajili, na katika misimu karibu mitatu
Simba hajaferi, usimalize maneno yako, usitulazimishe.
Simba haijafeli Kisugu.
Simba mwaka huu unazungumzia ni mwana fainali wa shirikisho barani Afrika.
fainali ni hatua ya mafanikio.
Tanzania tusishindane, sikiliza majibu, wewe muuliza swali. Tanzania tulishiriki timu 4. Kwenye timu 4 ndio timu moja imefanikiwa kwenda kucheza nini? Fainali. Swali sasa na kugeuzia kwako. Katika hizo timu 4 zilizokwenda kushiriki katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho barani Afrika, timu gani imefaulu?
Hakuna iliyoleta kombe au malengo liko
Watu wanataka kombe Kisugu.
Mafanikio ni kuchukua
Waandishi mnahitaji kombe, kombe mtapata, kwa ni uvumilivu.
au kombe lako Kisugu li.
Kwani nanyi mumo?
Hii tunabeba.
Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa kwa mara nyingine, niwapongeze sana. Lakini niwape tu usia kitu kimoja. Ligi ya NBC imekwisha. Kilichokuwa mbele yetu hivi sasa ni mashindano ya CHAN ambayo kutakuwa na ufunguzi tarehe 2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunapiga Taifa Star dhidi ya Burkina Faso. Tumieni kamera zenu, tumieni maiki zenu kwenda kuwaeleza Watanzania, lakini pia kukaribisha wageni. Moja katika mashindano bora ambayo tunakwenda kuiandaa ni mashindano ya CHAN. Nawaambieni Watanzania, ukiachia kuwa starehe haya mashindano, lakini tuyatumie kama fursa ambayo yana uwezo mkubwa wa kuingiza vipato vyetu. Na imani tukitumia mashindano haya vizuri, kipato chetu kitaongezeka kwa muda huo ambao mashindano yatakayofanyika.
Mungu ibariki Afrika.
Musa Bala Conte. Mmepigwa gepu.
Parefu
Musa Bala Conte mlimuhitaji hatimaye.
watu wamemchukua juu kwa juu, pita nayo kama kipanga.
Pia.
Hatuishi Simba kwa propaganda. Simba hatuishi kwa propaganda, Simba tunaishi kwa uasilia. Swala la usajili lipo na linaendelea kuwepo. Na niwaambie wana Simba kwa kumtanguliza Mungu mbele, nasema wallahi wabillahi, mipango ya Simba kwenye usajili iko sawa sawa.
Mmechelewa kuingia sokoni Kisugu.
Na wachezaji wote ambao Mwalimu Fadlu aliowapendekeza 80% wako tayari.
Imeanza kulipia
Na wako wachezaji 4 wapo Tanzania.
Max Mpia Nzengeli mojawapo.
Wapo wachezaji 4 wapo Tanzania.
MVP wa Cameroon.
Pacome Zouzoua.
Mmetega masikio kuwasikia. Wekeni bando.
Tuambie Kisugu, wewe uko karibu na viongozi bwana.
Wekeni bando.
Tushaweka sana.
Vyuma vimeshuka, haki ya Mungu, vyuma vimeshuka.
Wapi?
Leo bilionea aliposimama kwa watu akasema dhamira yake ni kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Soma siala. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Niwaambie tu wana Simba, turudishe slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yako mengi yametumiza na ataendelea kutumiza, lakini kikubwa ili tujenge Simba lazima tusimame kwenye umoja, lazima tuzungumze kauli moja. Mimi najua kila mmoja ana dhamira ya kuzungumza kujenga Simba yake, lakini kuna msemo marehemu bibi yangu Nyazombe aliwahi kuniambia, nyumba moja,
Nyazombe.
Nyazombe.
Uwezo
nyumba moja, Mnagombea fito kwa nini? Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Sasa we zombi.
Piga hapo Nyazombi.